Jambo, karibu kwenye kuwa somo yetu ya kwanza ya kujifunza kusoma na kuandika vizuri Kiswahili. Hivi leo tutaanza na herufi za sauti. Herufi za sauti kwa Kiswahili ndio herufi za kwanza ambazo inaomba mtu aweze kuzijua ili aweze kuelewa kusoma na kuandika vizuri sana Kiswahili. Tunawaza hii video itakufurahisha sana, na ikiwa kama wewe unajua kusoma na kuandika, unaweza saidia ndugu zako na wengine ambao unajua na hii video, ili nao pia waanze kujifunza namna gani wanaweza kujua kusoma na kuandika. Hivi tunaanza na herufi ya sauti. Herufi ya sauti jinsi unaona pale mbele kwenye kuwa video, ndio hizi. Ya kwanza ni hii inaitwa herufi A. Ya pili ni ile inaitwa herufi E. Ya tatu ni ile inaitwa herufi I, na ile inaitwa herufi O, na hii inaitwa herufi U. Ni kusema herufi za sauti ziko A, E, I, O na U. A, E, I, O na U. Labda unazisikiaka hata watoto wanaziimba, wanazisema. Sasa ni vile zinaandikwaka A, E, I, O na U. Sasa ikiwa wewe unajua kusoma, sababu video hizi zitasaidia sana wale ambao wasiojua kusoma, unaweza sasa kufanya nini kusudi ukuwe unapata kila video kwa kusaidia nao wenyewe hawajue kusoma? Inaomba unajiabone, na kisha kujiabone unaweza kuwa unapata kila video ya mupya wakati inawekwa. Sasa ni vile tuko tunazungumza kuhusu herufi ya sauti, ni ile herufi A, herufi E, herufi I, herufi O na herufi U. Sasa hii herufi A ndio hii unaiona hapa, herufi A inaandikwaka munjia tatu. Inaweza kuandikwa munjia tatu. Inaweza andikwa hivi unaona pale ni A, inaweza andikwa hivi unaona hapa pia ni A, na inaweza andikwa vile unaona pale nayo pia ni A. Sasa hii A banasema A ya A ndogo, na hii pia ni A ndogo kumashini, na hii ni A kubwa. Inaweza andikwa vile mkono au kumashini. Donc hii zote ukiona hivi ni A, ukiona hii ni A, na ukiona hii ni A. Ile ni herufi ya kwanza ya sauti mkujifunza kusoma na kuandika lugha ya Kiswahili. Sasa hii A tunaweza iunga na zile maherufi zingine za sauti. Tukiwa tunaunga A na A mwingine inasomwa hivi, hautasoma A A, lakini unasoma A A, hapana A A, inasomwa A. Na kisha sasa hii A ikiungwa na herufi ya sauti E inasomwa AE, hapana A E. Wengine wanakuwa wanasoma vile wakati iko nasoma anakuta vile anasema A E, hapana A E, lakini AE. Na hii A ikiungwa na herufi ya sauti I inasomwa AI, AI, hapana A I, AI. Na kisha ile A ikiungwa na herufi ya sauti O inasomwa AO, AO, hapana AO, AO, hapana, inasomwa AO. Na ile A ikiungwa na herufi ya sauti U inasomwa AU, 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 hapana AU, AU. Wengine wanakuwa na desturi ya kusoma vile, lakini inasomwa AU. Ni kusema hapa A, hapa AE, hapa AI, hapa AO na hapa AU. A, AE, AI, AO, AU. Ni zile herufi za sauti tunasema A, E, I, O, U. A inaandikwa vile, A inaandikwa tena hivi na A inaandikwa pia vile. Mara nyingi hii A ya hivi inakuwa mwanzo ya msemwa, inakuwa mwanzo ya jina ya mtu. Kama jina ya mtu inaanza na A, inakuwa A ya herufi kubwa. Sasa kama zinaungwa inakuwa A na A inakuwa A, A na E inakuwa I, A na I inakuwa ai, A na O inakuwa ao, na A na U inakuwa au. Sasa unaweza fanya na nini na hii video? Hii video unaweza kuirudilia mara mingi ili uweze kuelewa zile herufi za sauti mzuri, herufi ya sauti gisi tunazitia pale, na herufi ya sauti ya A gisi inaungwa na herufi ya sauti zingine. Na wakati uko nairudilia, unaweza kuwa unasimamisha, unapima rudilia sauti na unapima kuiandika. Ni kusema utajikaza uandike hizi herufi za sauti, unaziandika zote mkaratasi yako, mpapie, unazitia mpapie. Ni kusema unapasha kuwa na kae yako, unanunua buku yenye utakuwa unajifunzia, unaandika zile herufi ya sauti zote, unajifunza hii aina ya kuandika hii herufi ya sauti A mwa aina yote tatu, gisi inaandikwa mnamna tatu, na unajifunza pia namna ya kwenda na tamka hizi herufi ya sauti A wakati inaungwa na ingine A, I, ai, ao, au. Tunawaza hii video inakufurahisha sana na inaweza kupatia sasa mwanzo wa kuweza kuwa na tamaa ya kujifunza kusoma na kuandika. Usikose kujiabone ikiwa unajua kusoma na kuandika, juu usaidie wengine na mavideo ambayo itakuwa natumwa kila wakati kwenye kuwa hii chaîne kwa kufundisha watu kusoma na kuandika. Tatizo ya kutokujua kusoma na kuandika ni tatizo kubwa sana ambayo katika manchi yetu, ijapokuwa watu wanasema Kiswahili, lakini wanakuwa na tatizo ya kutokujua kusoma na kuandika. Na kutokujua kusoma na kuandika kunaleta matatizo mingi kwa maisha yao. Wanakuwa labda wenye haya wanapojikuta kati ya wale wanaojua kusoma, na wanakuwa pia na matatizo ya kuandikia wengine wenye kuwa mbali, hata barua au SMS kutelefone, ninakuwa pia tatizo hata namna ya kuweza kufanya biashara yao kipekee. Basi usisahau kusaidia wengine ambao wanakuwa na tatizo ya kusoma na kuandika hii video, na uchunge juma kesho kunakuwa video ingine ya mupya ambayo tutazungumzia herufi ya sauti ambayo inafuata pale, herufi ya sauti E, namna inaandikwa, inaandikwa mnamna ngapi, na pia inaweza kujiunga na herufi zingine inaleta sauti gani. Basi kwa heri, tukutane tena juma kesho.